Kwa sababu nitapaswa kuongea tena baada ya mgeni rasmi, chukua nafasi Mheshimiwa sana waziri na mbunge wetu kualika hapa mbele utupatie neno. Ongea na hawa watu wanaokupenda, wanaokuthamini na wanaokujali. Karibu nyumbani.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Mwashamu Baba Askofu Wilbrod Henry Kibozi, Mwashamu Baba Askofu Simon Masondole, askofu wa jimbo la Bunda, Monsinyori Pius Rutechura, mapadre wote mliopo, kiongozwa na mwenyeji wetu rafiki yangu Renatus Malima, masista na watawa wote, wanafamilia ya Kibozi na viongozi wa serikali, wa vyama vya siasa na wa kijamii mliopo katika kusanyiko hili, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Kristu. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya tukio hili kubwa la siku ya leo tunaposhirikiana na familia katika kumtukuza Mungu kwa zawadi ya kutupatia askofu katika familia yetu. Hongereni sana. Kumpata askofu kwenye familia au eneo, na hapa sizungumzii familia ya Kibozi peke yake, nataka nizungumzie kwa sisi sote, hasa wa parokia ya Lumuma. Ni jambo kubwa, ni neema ya ajabu sana ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Tumshangilie sana Mungu. Siku hizi kuna parokia nyingi nyingi kidogo, hata Pwaga imekuwa parokia, lakini enzi yetu sisi na hata mimi nilipofunga ndoa ilikuwa ni hapa Lumuma, ndio iliyokuwa parokia kubwa. Ina chuo cha masista, ina watu wengi kweli kweli, na ukifika Lumuma unajifunza kitu. Nakumbuka nilipokuwa nafunga ndoa ni lazima kukaa hapa zaidi ya siku 3 kwa ajili ya mafundisho. Hizo ndio ndoa za siku za zamani, lakini siku hizi sijui wanakutania tu kanisani, maana naona watu wanatokea saluni, wengine wanatokea sijui wapi, mpaka padri anawahi kanisani, wenyewe hawajafika, anaanza kusubiri watu wa kufunga ndoa. Sisi tulikaa parokiani, alafu ndo unatoka kwenda kufunga ndoa. Kwa hiyo ilikuwa utafuti wala hakuwepo na habari ya saluni. Kwa hiyo mambo yamebadilika, na kwa hivyo nichukue nafasi hii tupongezane sana, na niwapongeze wenzangu wenyeji tukishirikiana na familia kwamba tumepata askofu na ambaye amepewa kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tujipongeze tena. Sasa wengi wamekupongeza Baba Askofu Wilbrod, na wamekupongeza sana sana sana, lakini mimi sitaki nikupongeze. Mimi nadhani nikupe pole. Na nikupe pole kwa sababu najua mzigo wa askofu. Na katika vyeo au nafasi katika kanisa, nafasi ya juu ziko juu zaidi, lakini hata hizo ndio uaskofu. Nafasi ya juu ni askofu. Na kwa tafsiri ya kibiblia, askofu ni kuhani. Na kuhani huyu Anakuwa katikati ya watu na Mungu, na kazi yake ni kuwaongoza hawa watu katika mwili na roho ili wamjue Mungu, wampende na wamtumikie, na siku moja waweze kufika kwake. Sasa huyu kuhani huyu ndiye kazi yake kuhakikisha hawa watu wanamjua kwa sababu anawapa mafundisho, wanampenda kwa sababu anawasimamia, na hakikishe wanafika kwa Mungu. Kazi hiyo baba si ndogo, unastahili upewe pole badala ya kupongezwa. Na kwa kuwa uaskofu hauna silaha, maana ukipewa urais hivi unapewa na majeshi, unapewa na vyombo, lakini askofu hana polisi, hana magereza, hana jeshi la wananchi, hana bunduki. Halafu waongoze hawa watu waliotindikiwa kama alivyosema Askofu Masondole, ambao wamechanganyikiwa hata jinsia hawajui. Kila mtu anaangalia maslahi zake. Katika dunia ya leo ambayo ubinafsi umetamalaki sana, watu wamekuwa binafsi kiasi kwamba anaona uhai wake ni bora kuliko wa mwingine. Katika mazingira ambayo dunia inaenda kwa kasi, kwa kusukumwa na tehama na njia ya mawasiliano ambayo yanaleta mafundisho yenye msukumo wa vitamanishi vingi kuliko hata mafundisho, na pengine hata ukiwa pale kanisani unahubiri au kusanyiko kama hili, watu wanahisi unawachelewesha, maana wana mipango mingine ya maana kuliko ulioko pale kanisani. Una kazi kubwa ya kufanya na huna vyombo hivyo kama alivyo kiongozi wa nchi. Eti sasa wewe kazi yako ni kuwaombea, kuwabariki na pengine kulaani huruhusiwi sana. Kazi unayo. Pole sana. Kwa sisi tumefurahi na kwa kweli tupongezane kwa sababu tumempata askofu katika familia yetu. Tunapongezana kwa sababu tumeukata mambo yetu safi. Wewe uko karibu na askofu, anatoka kwenu, tunafurahia. Lakini kwake yeye nadhani hana hiyo furaha. Lakini pia tumesikia sikia kwamba hata uliposikia uteuzi wa jina lako kutoka kwa Baba Mtakatifu ilikuwa tabu kukubali. Ilikuwa tabu kukubali, na mimi nawatonya tu kwamba na mimi nimesikia sikia. Sasa nisiye nikasikia sikia afa akawa aliyenisikisha ameniambia uongo. Lakini uhakika nimeupata kwa sababu pia nilifanya tafiti kidogo kwamba huyu baba huyu tunayemshabikia hapa leo, tunayemshangilia hapa, aliposikia amepewa nafasi, amependekezwa ateuliwe kuwa askofu, alikataa. Na imefanyika kazi kubwa sana kumshawishi akubali. Baadaye akaambiwa, sasa kama wewe hutaki, basi tuambie nani anayefaa, umlete hapa alafu wewe utoke. Huyu baba huyu sasa hakupewa muda wa kufanya utafiti. Na uaskofu sifa zake zimeelezwa, ni sifa ngumu kidogo. Sifa za askofu ni za kipekee sana. Lakini mtu huyu anayepewa uaskofu alafu anaukataa, na uaskofu kwa tafsiri ya tulioko huku nje tunajua ni cheo, ni madaraka, na pengine unafikiri ni fursa. Na mara pengine tumesikia watu wakigombana katika kupiga uchaguzi wa askofu, na mara pengine tumesikia watu wakipambana kuutafuta uaskofu. Lakini askofu huyu Wilbrod yeye aliukataa uaskofu mpaka aliposhawishiwa sana. Wewe ni wa kipekee sana, tunakupongeza sana. Tunataka tukuhakikishie kwamba sisi kama wanafamilia, sisi kama ndugu zako, na Na mimi najua kwa nini ulikuwa unaogopa. Kwa sababu nikiangalia katika generations za daraja za kichungaji kwa maana ya upadri kwa kanisa Katoliki, kwa eneo letu hili Mpwapwa hii uchukue huku kusini, nadhani wewe ndio askofu wa kwanza kabisa. Yaani nadhani nikitokea Dodoma ile nikaikata hii huu ugogo wote huu ukakata huu, wale wa Morogoro wale tuachane nao wale washapata pata, lakini na wengine wa Morogoro kimaana ya kimkoa wako huko, wako kwetu kwenye jimbo la Mpwapwa. Wewe ni askofu wa kwanza, yaani kutoka tukikata ile one way pale tukawa tunakuja huku, wewe ni askofu wa kwanza. Kwa hiyo sisi wenzako usitushangae, bado tuna ushamba shamba wa kujua hivi askofu tunakaaje naye. Kwa hiyo najua kwa nini ulikuwa unaogopa, kwa sababu huku juu kuna kaka zako wengi. Generation ya kwanza ya daraja hizi, mapadri wetu wa kwanza, kwa kumbukumbu zangu, kama tunatengeneza generation, maana generation ni miaka 10 10, ni Father Faustin Mwenda na Father Swenya nafikiri, si ndio? Na wengine wa aina hiyo wanaopatikana huko. Si mimi nazungumzia wa huku kwetu. Father Faustin yupo? Mgongo Celestine Lipambila, alafu ndio mnakuja nyinyi wa mchongo, msinyori wa mchongo. Wakati Faustin Mwenda anapata upadri pale Kitati, mimi nilikuwa form 1. Nadhani ilikuwa 85 eh? Yes, 84 na ilikuwa Lumuma. Ila misa ile nyingine tukaenda kufanya ya shukrani, tukaenda kufanya pale Kitati. Mimi nilikuwa darasa la 7. Nilikuwa darasa la 7. Kama mimi nilikuwa darasa la 7 na mimi nimezaliwa 68 na askofu huyu amezaliwa tarehe 30 Aprili mwaka 73. Unaweza ukaona gap. Baadaye zikaja generation nyingine, wakaja wakina Mnyenyelwa, baadaye ndio wakina Ngimba, hawa ni wadogo kwangu, wanapata upadri. Mimi na nimekodi brass band, wakati matarumbeta ndio yamewika kweli kweli. Nimetoa Dar es Salaam matarumbeta kuleta kwa ajili ya upadirisho wa Father Ngimba na wenzake wa generation hiyo. Na baadaye nadhani ndio unakuja sasa wewe. Sasa ukijitizama lazima upate uoga, lakini nataka nikuhakikishie, Mungu haangalii umri. Mungu haangalii urefu, maana kama ni kimo huna, we ni mfupi. Na Waluguru wote huwa ni wafupi. Ukimpata Mluguru mrefu, huyo ni wa kuchakachua, huyo nini, ni wa mchongo. Lakini Mungu amekuchagua wewe, amekuchagua wewe katikati yetu ili ufanye kazi ya ukuhani, ili utuunganishe sisi na Mungu. Na katika kufanya hivyo utamtumikia Mungu, unafanya hivyo kwa niaba yetu, lakini pia utatoa sadaka na dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa hili ndio jukumu kubwa la uaskofu. Yaani sadaka na dhabihu anatoa kwa ajili ya dhambi zetu, maana yeye ndio kiongozi wetu katikati yetu na nani? Na Mungu. Kazi hii sio ndogo. Ni lazima tukubaliane na maneno aliyesema Askofu Simon Masondole wa kutoka Bunda, ambaye ni mgeni wetu na ni mtani wetu, na leo hapa amefurahi sana kuwa na sisi. Ni lazima tumuombee Padri Askofu wetu Wilbrod Henry Kibozi, maana sio mtoto wetu, ila sisi ni watoto wake. Sasa kazi yetu sisi tumuombee ili aweze kutekeleza jukumu hilo na siku moja atufikishe kwa Baba mbinguni. Mimi kwa kushirikiana na wenzangu hawa tutakuwa pamoja na wewe katika namna zote. Hawa watu Ni watu katika mwili na roho. Serikali ina upande wake wa kufanya majukumu yake, na wewe ni shahidi kwa sababu umetokana na sisi katikati yetu kwamba tangu miaka ya 80 mpaka leo hii tumepiga hatua kubwa sana ya maendeleo. Utakumbuka kwamba Lumuma ya wakati ule ilikuwa haina barabara kama ilivyo leo, ilikuwa haina umeme kama ilivyo leo, ilikuwa haina sekondari kama ilivyo leo, ilikuwa haina mtandao wa simu kama ilivyo leo. Tumefanya kazi na kazi hizi tumezifanya kwa kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika nyakati zote. Kwa hiyo katika mwili sisi tutashirikiana sana na wewe kuhakikisha kwamba Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma linafanikiwa na nguvu ya nyumbani kwenu haitakuacha wakati wowote na mahala popote. Nimalizie kwa kuwashukuru sana nyote mlioshiriki katika tukio hili. Bahati mbaya sana ni tukio la tarehe 12 mwezi uliopita, siku ya kusimikwa uaskofu, nilikuwa na kazi nyingine kule Zanzibar, nilitumwa na Mheshimiwa Rais. Lakini pia juzi tarehe 6, wakati tukifanya katika parokia anayotoka ya nyumbani anakotoka Baba Askofu, pia nilikuwa na makamu wa rais nikiwa na mahafali ya chuo cha utumishi wa umma, mimi kama mwenyeji kule Dar es Salaam, na yenyewe ikawa ngumu. Na hata leo hii ilitaka kuwa ngumu kwa sababu saa 6 usiku nilijulishwa kwamba rais ananituma Sumbawanga niende nikamwakilishe kule, kuna mtu anasimikwa, askofu anasimikwa wa KKKT kule Sumbawanga, na tukio ni kesho. Kwa hiyo ilinilazimu niondoke leo. Nikiwa njiani maeneo ya Bahi, maana tunapitia njia ya Tabora kuzunguka hivi maeneo ya Bahi, nikasema hebu nijaribu kupiga simu kuomba ushauri kwa wasaidizi wa rais. Nikampata mmoja, nikaeleza changamoto nilizonazo na deni litakalobaki moyoni mwangu nisipohudhuria tukio hili tena kwa mara ya tatu. Mungu akanisikia. Rais leo amepatikana kwa njia nyepesi kweli kuliko ambavyo nimezoea. Nikasikia nimeambiwa kwamba basi amesema endelea, ataenda mtu mwingine. Nikageuza gari. Nikageuza gari kutoka pale Bahi nikafika Dodoma saa 2, maana saa 12 ndo niliondoka, saa moja moja hivi. Nikafika saa 2, nikabadilisha nguo za safari nilizokuwa nimevaa haraka haraka, nikaondoka Dodoma saa 2 na saa 4 kasorobo nimeingia hapa. Nimetumia saa 1 na dakika 45 kufika hapa kutoka Dodoma. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana dereva wangu, nilimruhusu leo akimbie kwa sababu nilitaka nisiharibu hili tukio. Napenda niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmejitokeza na niwapongeze sana wote walioandaa na hasa kamati ile niliyoiona hapa. Ile kamati sijaielewa, hata mimi pamoja na ubunge wangu na uwaziri sijawahi kuwa na kamati ya namna ile. Vikao walifanyeje? Maana nimeona wengine wa Dodoma, wengine wanatoka Nzuguni, wengine wanatoka Bahi. Sasa hawa watu wengine wametoka Lumuma, wengine wametoka, hii kamati ilikuwa inakaaje? Kwa kweli nawapongezeni sana. Tukio limefana, limefana sana, hongereni sana. Pili, niwapongeze sana kwa zawadi. Zawadi ambazo tumempatia baba askofu wetu mpya. Kwanza maisha ni kuanza maisha tu. Yaani kama wewe unavyoanza maisha na yeye anaenda kuanza maisha. Nguvu tuliyoionyesha ya zawadi hizi ndio mtaji wake wa kuanzia maisha. Kwa hiyo zisiishie hizi zawadi, tuendelee kumlea kwa sababu wamishonari sasa hivi huko kwao hawatoi tena misaada. Wamishonari ndio sisi. Tulilee kanisa letu, tuwalee viongozi wetu wa kiroho, mapadre na maaskofu, ili waweze kutimiza wajibu wao wa kutuchunga na kutufikisha kwa Mungu wetu. Tusipotoa sadaka ya kutosha, tusipotoa zaka, tusipotoa michango, hawana nyenzo hawa zaidi ya sisi waumini. Umoja niliouona hapa, mshikamano niliouona hapa, Zawadi zilizotolewa hapa ziendelee kila mahala na popote katika jimbo letu na popote pale katika kanisa letu, ili wenzetu hao ambao wamepewa daraja hii waweze kutuhudumia. Hawana mifuko hawa, hawana mifuko, mifuko yao ni sisi. Hawana nguvu hawa, nguvu yao ni sisi. Tukiwaunga mkono na tukawasaidia, watatimiza wajibu wao mzuri, na matokeo yake sisi ndio tutakaonufaika. Niwapongeze waliotoka maeneo mbalimbali wakuja jimboni kwetu. Jimbo la Kibakwe ni jimbo kubwa, linatoka hapa linaenda mpaka Ruaha Mbuyuni, linaenda mpaka kupakana na Iringa kwa njia ile ya Iringa mpaka Mtera, na linapakana na Chamwino. Kwa hiyo ni jimbo kubwa. Hapa tulipo tuko mwishoni mwishoni, kwa sababu ukivuka tu hapa unaenda upande wa Kilosa, unaenda Morogoro. Lakini wote mmejitokeza, na hata waliotoka nje ya mkoa wa Dodoma wote wamekuja. Tunawafurahi sana, tunawakaribisha sana. Endeleeni kututembelea siku zote. Sasa na mimi niungane na wenzangu ambao mmetoa kianzio cha Baba Askofu. Nilishirikishwa na paroko wetu Padri Renatus Malima, mwenyeji wetu, pindi tu tulipopata ratiba ya shughuli hizi, na tukaanza na ile tukio la Dodoma ambalo tulienda, tulishirikiana na baba paroko, lakini tukawa tunafikiria haya majukumu makubwa ya shughuli ya tarehe 6 na leo tarehe 8. Tukaona kazi hii pia ni kubwa, inahitaji tutafute marafiki watusaidie. Kwa hiyo kabla ya tukio hili mimi nilipitapita kwa marafiki zangu pamoja na mimi mwenyewe nikawa nimemkabidhi paroko wenu shilingi milioni 10. Na nikasema naendelea pia kupitapita na kutafuta nguvu nyingine. Napenda nikufahamishe Father Malima, paroko wetu wa Lumuma, kwamba nimebahatika pia kuongeza kutoka kwa marafiki kiasi kingine cha shilingi milioni 20. Kwa hiyo nitasubiri tu nielekezwe ili niziweke kwenye akaunti gani. Lakini kipekee sana penda niwashukuru wale wote waliotuchangia na kufanikisha shughuli hizi kwa kiwango hiki. Mwisho niwapongeze sana familia ya Kibozi. Nimemuona pacha wako. Nimemuona pacha wako, na mtu akizaliwa pacha huwa haonewi. Neno hili nimelipata juzi juzi. Pacha haonewi. Pacha hashindwi. Kwa hiyo pacha, hongera sana. Yule pacha yuko wapi? Hongera sana. Napenda niwaambie tu wana familia ya Kibozi kwamba nyumba hii ambayo ilikuwa ina padre, sasa nyumba hii ina askofu. Na nyumba hii sasa imekuwa ni kanisa. Heshima yake na hadhi yake ni ya kanisa kabisa. Kwa hiyo tutashukuru na tutafurahi tukipita hapa tuione sura ya kikanisa nje ya nyumba hii na ndani ya nyumba hii. Leo baada ya kukomunika, kwanza vipaji vilitoka huko ndani, lakini tulipomaliza kukomunika vipaji vinarudishwa wapi? Vipaji vinapelekwa wapi? Kwa hiyo nyumba hii ni nini? Mtutunzie familia ya Kibozi, mtutunzie nyumba hii, kwa sababu nyumba hii ni nyumba ambamo askofu yumo. Tunataka tukiingia ndani, hata kama hayupo, tuone sura ya nyumba anamokaa askofu. Tunataka tukipita barabarani, tukiwachungulia huku, tuone ni uwanja ambao anatoka askofu. Mkilitunza hilo, mtatusaidia sana, na sisi tutafurahi sana, na sisi tutakuwa tayari kushirikiana nanyi wanafamilia kuhakikisha tunaenzi heshima ya Mungu, tunaenzi heshima ya askofu ambaye Mungu ametupatia, ili Utume wake uwe sababu ya sisi kutoka hapa tulipo na kwenda ngazi nyingine kiroho na hatimaye tufike mbinguni kwa Baba. Baada ya maneno haya, nawashukuruni sana. Mungu awabariki sana na Mungu akubariki sana. Tutaendelea kukuombea na tunafurahi sana kwa ugeni wa askofu wa kutoka Bunda, Askofu Simon Masondole. Tumefurahi sana kwa maneno yako. Tupelekee shukrani zetu kwa Baraza la Maaskofu kwamba ratiba hii imekwenda vizuri na tunaamini tutaondoka hapa vizuri. Nakushukuru sana. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.